Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wangu wote waliochaguliwa, madiwani, wabunge, wenyeviti wa vijiji, vitongoji. Kuna ahadi zenu binafsi mlizitoa kwa wananchi. Ahadi zenu binafsi mlizitoa kwa wananchi, timizeni kabla uchaguzi haujafika. Zile ambazo tumewaahidi kwenye utekelezaji wa ilani zinaendelea kutekelezwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini zile ahadi binafsi tumesikia hapa kwamba Mheshimiwa mbunge aliahidi mpaka leo hajatekeleza. Nasema nendeni mkaelekeza wote, katekelezeni hiyo miradi. Ahadi zenu, kama ulienda kwa wananchi ukasema mimi jamani nitawanunulia baskeli, mimi jamani nitawaletea mkeka, nenda kapeleke mkeka ili wananchi wakuelewe ukirudi tena kuomba kura. Viongozi wa kata, mnajua madiwani wenu, mnajua wabunge waliahidi nini huko kwenye kata zenu. Waambieni njooni mtekeleze ahadi zenu. Ahadi binafsi zisipotekelezwa utatupa usumbufu tunapokwenda kukunadi kwa wananchi. Tutakuta Mheshimiwa Rais ameleta maji, ameleta umeme, ameleta barabara, ameleta vituo vya afya, ameleta madarasa, lakini wananchi watakwambia diwani alituahidi atatupa milioni 1, mpaka leo hajaleta. Mpaka leo hajafanya nini? Hajaleta. Tena wananchi wao wanasema miaka 5 hajaleta. Au mheshimiwa diwani alisema ataleta baskeli, au mbunge alituahidi mifuko 50 ya simenti lakini hajaileta. Kwa hiyo inafuta mema yote yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kuwaletea maendeleo wananchi kwa sababu ya ahadi zetu binafsi. Twendeni tukatekeleze ahadi zote binafsi tulizoahidi wananchi kwamba tutakwenda kuwatekelezea, kazitimizeni zote.